Kwa majina naitwa Raymond Paulo Kanegene, ni afisa uchechemuzi, afisa mwandamizi wa uchechemuzi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini pia mimi ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Siku ya leo tunaeleza ni kwa namna gani kiongozi wa umma anatakiwa akae katika misingi yake na kuna mazingira gani ambapo kiongozi wa umma akifanya basi anaweza kufikishwa mahakamani au kuburuzwa mahakamani. Tumezoea kusema hivyo huko mtaani, mnafahamu. Kiukweli ni kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kila mtu anapaswa kuheshimu sheria. Tunasema kwamba hakuna, tunasema usawa mbele ya sheria. Kila mtu yuko sawa mbele ya sheria na hakuna mtu yoyote ambaye anapaswa kuvunja sheria. Mtu atakayevunja sheria yoyote yule, awe kiongozi awe mwananchi wa kawaida, basi mtu huyu ataingia katika migogoro ya kisheria. Sasa tunafahamu swala mazima ya kushtaki, mashtaka yako ya namna mbalimbali. Kuna mashtaka ya jinai au makosa ya jinai, lakini pia kuna madai na kuna yale ya kinidhamu. Na tumeshuhudia katika kipindi hiki kuna wimbi la baadhi ya viongozi waliokuwa viongozi kufikishwa kuburuzwa mahakamani. Watu leo wafahamu, napenda wafahamu kwamba kwa makosa ya jinai, mtu yote atakayefanya kosa la jinai atawajibika yeye kama yeye, sio taasisi, yeye binafsi kwanza kama yeye. Na hapo ndipo sheria mwenendo wa makosa jinai inachukua hatua yake, na huyu mtu basi mahakama itakapomkuta na hatia, basi ataweza kutumikia adhabu kutokana na lile kosa ambalo amelifanya. Lakini kuna watu pia wana maswali hapo, inakuwaje kwa mfano mtu huyu sasa ni kiongozi lakini ametenda kosa ila kwa mwamvuli wa yeye kuwa kiongozi. Hapa pia sheria haiko kimya. Kuna sheria ambayo unaweza ukashtaki serikali. Watu wanaweza kashangaa, bwana vipi kushtaki serikali? Ila sheria ipo ambayo inatoa mwongozo namna gani ya kushtaki serikali pale ambapo unaona kwamba una madai yako na haki yako imevunjwa. Lakini kwa kiongozi huyu sasa utamshtaki kama taasisi ya uongozi wake na yeye mwenyewe, lakini lazima katika hiyo kesi basi pia utamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu ni taasisi hiyo ya serikali. Kwa kuwa ni kiongozi wa serikali, basi mwanasheria mkuu wa serikali pia naye atafikishwa mahakamani. Tumeona kesi kadhaa ambazo nyingine ziko zinaendelea mahakamani ambapo mwananchi wa kawaida amefikisha kesi yake, apeleka kesi yake mahakamani akiona kwamba haki yake imevunjwa kwa sababu tu kiongozi hakutimiza wajibu wake au alifanya makusudi kuvunja haki ya huyu mtu akiwa kama kiongozi. Kwa hiyo sasa huyu mwananchi ana hiyo haki na ana hiyo fursa ya kuweza kufungua hiyo kesi katika mahakama zetu, lakini tu kuna huo wajibu wa kuweza kumshtaki mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kuna ambayo kuna maamuzi yamefanywa kiongozi, lakini kiongozi ameamua au taasisi ya umma kwa maamuzi namna moja au nyingine, wameona kwamba basi kuna fursa pia ya kisheria ya judicial review hiyo ya kimahakama. Tunaenda makuu yale maamuzi umma au taasisi dhidi ya mtu, watu wameona kwamba haki yetu hapa maamuzi yametolewa kusikilizwa, na pia haki yetu haiko inaweza ikavunjwa au imevunjwa, kufanya mapitio ya kiongozi au taasisi ya umma. Kuna tiba lakini pia kuna za kikatiba. Za kikatiba ni pale ambapo mtu anaona kwamba na hii anapeleka pia mahakama kuu, hapa bwana Mambo yanavyokuwa bado jambo halijatokea, lakini anaona haki yangu inaweza ikavunjwa, basi mtu huyu ana kesi katika kama kwamba haki yangu mimi kama mwananchi wa kawaida naona hapa inaelekea kuvunjwa, kwenda kuomba mahakama tafsiri yake, lakini pia hata saa nyingine zuio. Na tumeona hizo kesi za kikatiba zipo, na hizi kesi za kikatiba ndizo zinaitwa kesi za haki za binadamu. Mtu anaenda kufungua kesi akiangalia katika katiba kuanzia ile ibara ya 12 mpaka ya 30 ni sehemu gani haki yangu inaweza ikavunjwa, basi anakwenda Mahakama Kuu kupeleka maombi kwa ajili ya kuzuia au kuomba Mahakama Kuu itoe tafsiri. Lakini kuna watu wanatamani kujua kwamba tumesikia kuna sheria hapa zimeshawahi kupitishwa, zimeweka kinga ya kiongozi wa umma kushtakiwa. Jamani, waliowekewa kinga ni watu wafuatao kwa mujibu wa sheria, kwamba hawawezi wakaonekana moja kwa moja mahakamani au kumshtaki moja kwa moja, na hii nawaachia nyinyi sasa mtaona, lakini sheria ndio iko hivyo. Hapa tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo huwezi kumshtaki kwa mujibu wa sheria, badala yake utamshtaki mwanasheria mkuu kwa niaba yake, kwa hiyo huwezi kumshtaki. Lakini pia makamu wa rais, pia sheria iko wazi kwamba huwezi kumshtaki. Lakini pia tuna spika wa Jamhuri, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia na yeye huwezi ukamshtaki pamoja yake. Lakini pia tuna jaji mkuu. Hao watu unaona kabisa kwamba wamewekewa hiyo kinga ya kutoweza kushtakiwa. Lakini wengine wote wasema hakuna mtu yoyote ambaye yuko juu ya sheria, na kwa namna yoyote ile basi kiongozi yoyote atakayevunja sheria kwamba yeye ni kiongozi, basi ajue kwamba anaweza akafunguliwa mashtaka akiwa kiongozi, lakini hata baada ya uongozi wake anaweza pia akafunguliwa mashtaka kwa mambo ambayo aliyoyafanya. Kwa ni mambo ambayo uzuri kwamba katiba yetu na sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziko wazi, zimeweka huo utaratibu, na naamini kwamba watu wataweza kutumia hiyo haki yao. Kubwa tu ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa sehemu salama kwa kila mmoja, mwananchi anakuwa salama, lakini pia hata kiongozi pia naye atimiza wajibu wake, kwa sababu pia tunajua sikuongelea kuna sheria hizi za maadili ya viongozi wa umma zimewekwa kwa maksudi kwamba waweze kujua kwamba watimize wajibu wao bila kuweza kuumiza mtu yoyote, kwa sababu wakiumiza mtu yoyote kwa kuvunja sheria, basi sheria itakuja kuwarudia. Kwa hiyo ili tupate jamii yenye haki na usawa na Tanzania salama yenye kujali utawala bora na misingi ya haki za binadamu, basi sheria hizo zipo na watu wanaweza kwenda kutimiza kupata hiyo haki yao au fursa ya kuweza kushtaki. Ya ndugu watazamaji, tufahamu kwamba pamoja na kinga ambazo nimezitaja kwa rais, makamu rais, kwa jaji mkuu, kwa spika na naibu spika, hizi kinga zipo kisheria lakini tukirejea zaidi ili tuone imetoka wapi kinga, ibara ya 46 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inaelezea kwamba itakuwa marufuku, imezidi kuweka mkazo kwamba itakuwa marufuku kwa mtu yeyote kumshtaki rais kwa kosa lolote atakalofanya akiwa rais au kama mtu binafsi au kama mtu binafsi au hata kuna jambo alifanya kabla, hauwezi ukamshtaki katika kipindi kile ambacho yeye ni rais. Kwa hiyo hii inatuambia nini? Ni kwamba kinga hii inawekwa tu katika kipindi kile cha urais, lakini ikitokea mtu huyu kamaliza uongozi wake vizuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya akaanza kufanya vitu ambavyo sivyo, vinakwenda kinyume na sheria, hiyo kinga haitokuwepo. Ila kinga ipo kipindi ambacho yeye ni rais kama inavyosema katika hiyo ibara ya 46, lakini pia kwa kosa lolote amelifanya au amelifanya kabla kama mtu binafsi au kama rais, hiyo kwa kweli katiba yetu iko wazi, hautoweza kumshtaki rais, na hii pia na kwa viongozi wengine. Lakini tukumbushane kwamba kwa mujibu wa sheria za makosa ya jinai ya kimataifa naita International Criminal Law. Hii haijawekewa mipaka sana hapa. Sheria hii ipo muda wote, iko macho kwa kiongozi yoyote yule wa umma katika nchi yoyote au katika taifa lolote ambayo atafanya makosa makubwa, nasema international crimes. International crimes tunazungumzia makosa makubwa karibia manne. Kuna makosa ya mauaji ya watu ya halaiki, lakini pia makosa ya kivita, makosa na makosa mengine. Wasema kuna aggression, kuna hiyo war crime, lakini pia kuna genocide. Haya makosa ni makosa ambayo kiongozi ikithibitika kwamba ameyafanya, hata kama alikuwa kiongozi mkubwa kama rais au mwingine, basi mtu huyu atafikishwa kwenye mahakama za makosa jinai za kimataifa. Na tumeshasikia mara kadhaa kuna mahakama inaitwa ICC, International Criminal Court. Kwa hiyo anaweza akafikishwa. Ila katika haya mazingira mengine ya ndani, kwa kweli hapo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nilipenda kuiweka ili wazi au vizuri ili wananchi tupate uelewa kuhusiana na kinga hizi na mipaka ya kinga, lakini kwa namna gani na ni watu gani ambao wapo katika hiyo kinga. Baada ya hapo niwashukuru, lakini tu nitoe wito kwenu kwamba tuendelee kufuatilia habari mbalimbali za kisheria, lakini pia za kisiasa. Tuendelee kujielimisha ili tuweze kujua haki zetu na namna gani tunaweza kupata haki zetu. Lakini pia tuna wajibu pamoja na haki, ila pia kuna wajibu wa kutimiza wajibu wa kulinda haki ya mwenzako. Unaambiwa haki yako inaishia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo una wajibu wa kutunza haki ya mtu mwingine. Usitake kudai haki bila kujua pia una wajibu wako. Lakini pia viongozi wa umma tujue kwamba sheria ziko macho, tuwatumikie wananchi ili wafikie maisha bora na ustawi mzuri wa maisha yao. Lakini pia wananchi tuendelee kuheshimu viongozi wetu pale ambapo tunaona jambo ambalo la kisheria tumepewa maagizo au tumesisitizwa kufanya, basi tufanye ili tujenge jamii yenye haki na usawa. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.